KCSE 2026 Biology Essay Prediction. 7a. Describe the mode of reproduction in a named fungus. 6 MKS. B. Describe the process of fertilization in flowering plants. 14 MKS. 8. Explain the effects of increased physical activity on the following organs, 20 MKS. A. Heart. B. Lungs. C. Kidney. D. Skin. 7a. Rhizopus slash mold, reproduce asexually, by sporulation, spores develop form a single cell in the sporangium, which burst on maturity releasing spores, which are dispersed by wind, germinating to form offspring. Or yeast, reproduce asexually, by budding, parent cell form outgrowth slash projection slash bud, followed by division of nucleus into two, one of the nuclei moves into the new bud, which grows and develop into a new cell. B. Pollen grain lands on the stigma, absorbs nutrients, and develop into a pollen tube. The pollen tube grows down the style, carrying the male gametes. It gets nutrients from the surrounding tissues. The tube nucleus occupies the tip of the pollen tube, while generative nucleus follows behind. The generative nucleus divides mitotically slash by mitosis, into two male gamete nuclei. The tip of the pollen tube burst open. Upon reaching the embryo sac through the micropyle, the tube nucleus disintegrates, one of the male nuclei fuses with egg cell nucleus, to form a diploid zygote, the other male nucleus fuses with polar nuclei, to form a triploid nucleus, leading to double fertilization. 8. Explain the effects increased physical activity on the following organ systems. 20 MKS. A. Heart. Increased physical activity results in increased heartbeat rate, increased blood pressure, pumping more blood to the muscle, at a faster rate, supplying oxygen, nutrients, for continued oxidation slash respiration, to yield more energy needed to sustain the vigorous contraction and relaxation of muscle. During physical activity, carbon, 4, oxide, lactic acid and other metabolic wastes produced during the process are also eliminated or transported to the relevant excretory organs for elimination. The wastes, if left to accumulate, can also poison the cells. B. Lungs. Physical activity increases breathing rate, causing the lungs to expand or increase in volume to take in more air or oxygen, and deflate to expel more carbon, 4, oxide. More oxygen is taken in during the exercise to sustain the process of muscle respiration slash to produce the required energy for constant muscle contraction and relaxation. C. Kidney. During exercises, the kidneys filter out more urea, releasing more in the urine, maintain the blood plasma pH, osmotic balance, by eliminating excess hydrogen ions that accumulate due to production of lactic acid slash carbon, 4, oxide during exercise. To maintain osmotic balance, the kidneys conserve sodium ions, and reabsorb water in the kidney tubules, leading to reduction in the volume of urine produced. D. Skin. During physical exercises there is increased muscle activity and one sweats more, eliminating nitrogenous wastes through the skin slash sweat pores, which evaporates, cooling the body. The increased internal slash body temperature also leads to vasodilation of superficial blood vessels slash arterioles. More blood flows near the skin surface, leading to loss of excess heat to the atmosphere by radiation slash convection. The hair on skin surface also lie flat for loss of heat to the environment by radiation. For more essays like this, contact 0726468915.
Karibu mahali popote ulipo, tuangalie swali la isimu jamii, Kiswahili paper 2, isimu jamii section. Soma makala yafuatayo kisha ujibu maswali. Isimu jamii huwa na alama 10 na hizi alama mwanafunzi anafaa kupata zote ili ipate kukuboost katika kupata alama mzuri kwa Kiswahili. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesoma sajili zote na unazo sifa za kila sajili na muktadha mbalimbali.
Uwe na uwezo wa kuthibitisha na kueleza sifa zozote au sifa za sajili yoyote utakayopewa. Mwenye sikio amesikia. Wananchi wapendwa, lazima tubadilishe mkondo wa mambo katika taifa letu. Ni sharti tuwe tayari kuteua viongozi, those who can fight for our rights, kama sisi wapiga kura. Taja na kuthibitisha sajili ya mazungumzo haya. Sajili ya mazungumzo haya ni sajili ya siasa, na unaposema ni sajili ya siasa, lazima uweze kuthibitisha kwa kutuambia mfano. Ni kwa nini umesema ni sajili ya siasa? Ni kwa sababu kuna msamiati ambao umetumika, kuna kuteua viongozi, kuna kupiga kura. Kwa hivyo ni siasa. Hapa kwa siasa ndio watu hupiga kura, ndio watu huteua viongozi. Sawa sawa, viongozi ambao wanaweza kupigania haki za wapiga kura. Kwa hivyo unapeana mfano. Alama 2 tumenyakua zote. Eleza sifa zozote 8 za sajili ya mazungumzo haya. Mifano mahali, yani kwa sifa zote ambazo umekuwa ukisoma za kisiasa. Kwa hivyo tunapoangalia kwanza, kuna kuchanganya ndimi. Kwa mfano, those who can fight for our rights, kwa wapiga kura. Kwa hivyo huku ni kuchanganya ndimi. Siasa, lugha ya siasa huwa inachanganya ndimi kwa wingi. Kwa mfano tumepeana hapo. Matumizi ya mdokezo, kwa mfano viongozi dukuduku dukuduku huwa inatumia, ukiangalia kwa tukitumia hii kuna kutumia dukuduku hapa unaona. Kwa hivyo huwa na matumizi ya mdokezo kwa wingi. Lugha ya siasa ina ucheshi mwingi. Kwa hivyo ucheshi huwa hawa ni watu ambao ni wacheshi. Ni mfano gani tunaweza pata hapa ambao, kwa mfano naposema mwenye sikio amesikia, huu ni ucheshi. Huwa inatumia msamiati maalum, kwa mfano kura. Kura, jina kura au nomino kura ni msamiati maalum. Msamiati huu huwa unatumika tu wakati wanasiasa wanatafuta kura au kuna kupiga kura, mambo kama hayo. Vile vile lugha shawishi, lugha shawishi ya lugha ya siasa huwa ni lugha shawishi. Yaani lugha hii inatarajiwa kumshawishi mwananchi kupiga au kumpigia yeye kura. Kwa hivyo ni lazima tubadilishe mkondo wa mambo. Kwa hivyo hiyo inashawishi mwanamtu kwamba huyu anataka kubadilisha mambo, si kama yalivyo. Ni lugha ya majisifu. Hapa ndivyo viongozi hapa huwa wanajisifu, wanajipiga kifua. Mfano anasema mimi ni mwokozi wenu, mimi ndio mkombozi wenu, mimi ndio nitakaye waokoa, Mimi ndio chaguo lenu. Kwa hivyo ni lugha ya majisifu, yaani mtu au kiongozi anayetafuta kura huwa anajisifu kwa wingi. Mara nyingi lugha hii haiwi sanifu, kwa hivyo haizingatii sanifu. Lugha sanifu haizingatii siasa. Katika siasa lugha sanifu si huwa haizingatiwi. Kwa hivyo hiyo ni sifa nyingine. Kwa hivyo unaweza peana mfano lugha kutozingatiwa.
Ndio maana umeona kuna kuchanganya ndimi. Kwa hivyo ingekuwa ni lugha rasmi angezungumza kama ni Kiswahili azungumze Kiswahili, kingoni hiyo hakuna sanifu hapo. Aha. Hujaa chuku. Lugha ya kisiasa imejaa chuku. Lugha ni lugha ya ahadi. Kwa mfano, nitawajengea barabara, nitawatengenezea hospitali. Kwa hivyo ni lugha ambayo huwa na ahadi tele, hadi kojokojo. Lugha ya kisiasa huwa ni ya kudharau wapinzani, wale ambao wanapingana na yeye, yule mtu ambaye amekuja kwa siasa na yule ambaye wanapingana au wanapizana na yeye, mpinzani wake, basi huwa wanadharau kwa wenzake. Kwa huyu anadharau yule mwingine na yule anadharau huyu mwingine. Lugha ya siasa huwa ni ya mafumbo, ni chasanda, hutumia chasanda kwa wingi. Lugha ya siasa huwa na heshima kwa wananchi. Lugha ya heshima kwa wananchi, huwa wanatumia heshima kwa wananchi kwa sababu wanataka wananchi hawa hawa waweze kuwapigia kura.